Mkutano wetu wa leo unahusisha viongozi wa mbalimbali wa dini kutoka madhehebu mbalimbali kuhusiana na swala la amani. Tunaamini kabisa kwamba viongozi hawa wa kiroho wana mchango mkubwa sana katika kudumisha amani ya nchi, kwa sababu waamini ndio wanao. Lakini ukiacha hivyo, kiongozi wa kidini anapoongea na waamini wake wanamsikiliza kwa karibu zaidi kuliko hata kiongozi wa kisiasa, kwa sababu ya imani ile walionayo wananchi kwa kiongozi wao au kwa dini yao. Kwa hiyo ndio maana leo hii tumekutana hapa nao katika kuwaomba na kuwasisitiza kwamba wao ni wadau namba moja katika masuala ya amani, kwa sababu hata wale wahalifu ni waamini wao. Yaani hata panapofanyika masuala ya wizi, ujambazi na uvunjifu wote wa amani, wanaofanya hivyo ni waamini ambao wako katika ibada zao. Lakini pia wao wana nafasi kubwa sana ya kiimani, kwa sababu wana kazi kwanza kuiombea nchi na kuwaombea viongozi ili mambo yetu yaende sawa, kwa sisi ambao tunaamini Mungu, kwamba bila kumuomba Mungu mambo yako hayaendi vizuri. Kwa hiyo wana hiyo kazi na hilo jukumu. Lakini pia wana hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba wanatuweka sawa, watusisitizie amani kuanzia ngazi ya familia, kwa sababu familia inapoanza kuwa na amani, basi ujue utatengeneza jamii yenye amani na hatimaye utatengeneza taifa lenye kuthamini amani. Lakini amani hii inaanza kwako wewe binafsi, alafu inatoka sasa kwa ajili wewe mwenyewe. Ukiwa na amani utaweza na ukithamini amani ya mwingine, basi hata uvunjifu wa amani unakuwa sio rahisi. Kwa hiyo ndio maana leo tumekutana ili tuweze kuongea na kuona kwamba viongozi wa kidini wanahusikaje katika masuala ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuzitambua asasi hizi, lakini na mara kwa mara amekuwa akiwaita viongozi wa dini anapokuwa na jambo, anaongea nao na anashauriana nao. Kwa hiyo hii nayo inaonyesha kwamba hata viongozi wetu wanawatambua kwamba wao ni muhimu sana. Tarehe 23 nchi yetu itakuwa ina zoezi la kuhesabu watu pamoja na makazi yao. Kwa hiyo jamani, mimi kama mama, sio kama mama, mimi ni mama. Kwa hiyo natambua umuhimu wa sensa. Hata unapopanga bajeti yako katika nyumbani kwako, katika familia yako, lazima uende na idadi ya watu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi, lakini pia tutoe ushirikiano kwa wale makarani watakaokuwa wanapita pale kwa ajili ya kuchukua zile taarifa. Wajibu yale maswali vizuri, na kama hajaelewa aulize mpaka aweze kuelewa na kulijibu kwa ufasaha. Lakini kwa upande wa makarani nao wanatakiwa wawe nao wenye uvumilivu, maana watakuta watu wengine lugha zitagongana na nini, lakini wao wawe wavumilivu kwa sababu wanaifanya hii kazi kwa mustakabali wa nchi yetu. Tutakapojulikana idadi, na safari hii ni nzuri zaidi kwa sababu inataka kujua walemavu au wale wenzetu wahitaji maalum wangapi na watoto wangapi, wazee wangapi. Kwa hiyo katika kupanga mipango, nchi inaweza ikapanga vizuri kwa sababu itakuwa inajua kwamba tuna wahitaji wangapi, tuna wazee wangapi, tuna vijana wangapi na kina mama wangapi. Kwa hiyo tufanye nini sasa ili kuweza kuwafikia hawa wananchi kwa maendeleo yao. Kwa hiyo kwenye swala la sensa, naomba wote na nyinyi mlioko hapa mwende mkajitokeze siku hiyo kwa ajili ya kuhesabiwa.
International Leadership Conference. Huu ni mkutano ambao umefanyika katika level ya bara la Afrika, ikiwa ni maandalizi ya mkutano mkubwa tunaokwenda kuufanya mwishoni mwa mwezi huu huko Korea ya Kusini. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika ile ya level ya kidunia, tumeanza maandalizi kwa International Leadership Conference katika hatua ya bara la Afrika kama ilivyofanyika hapa leo. Kwa hiyo mafanikio kama mlivyoona, mkutano huu unajumuisha watu wa kada mbalimbali. Tuna viongozi wa dini hapa, lakini tuna machifu, lakini pia tuna wakina mama, tuna vijana na vile vile tuna wanasiasa.
Sisi katika mashirikisho yetu ya amani tuna kitengo kinachohusiana na wabunge peke yao kinaitwa AIPP, lakini pia tuna kitengo kinachohusiana na viongozi wa dini ambacho kinatambulika kama AIPD, Interreligious Association for Peace and Development, na pia tuna kitengo cha kina mama kinachojulikana kama Women Federation for World Peace, lakini pia tuna kitengo cha wanafunzi, vijana na wanafunzi kwa amani kinachojulikana kama Youth and Student for Peace, na pia tuna kitengo cha marais wastaafu kwa ajili ya amani. Sasa leo hii tumefanya huu mkutano katika hatua ya bara la Afrika, ambapo ulianza jana, ulifanyika nchini Nigeria na leo tunamalizia hapa. Lakini hii ni hatua ya maandalizi kwa ajili ya mkutano kama huu utakaofanyika Korea, na Tanzania tutawakilishwa pia na viongozi, baadhi ya viongozi ambao wako humu ndani wataenda kutuwakilisha huko kwa ajili ya mkutano huu. Mafanikio ya mkutano huu ni kuwaleta wanadamu pamoja na kuwafahamisha juu ya kanuni za upatikanaji wa amani katika hii dunia. Kama mnavyofahamu, dunia nzima kilio kilichopo sasa hivi ni ukosefu wa amani. Lakini amani sio kitu ambacho kinachoweza tu kupatikana pasipo kuelewa kanuni za muumba wa hii dunia. Kimsingi kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka kama kanuni zinazoendesha hii dunia. Namba moja kabisa, sisi kama wanadamu tunapaswa kuelewa Mungu ametengeneza kanuni ya kufanana kwa viumbe vyake vyote. Lakini namba mbili, Mungu ametengeneza kanuni ya kutegemeana. Chochote unachokiona, kwa mfano ukimtizama binadamu kwa 100% amefanana na dunia. Kwa maana asilimia ya nyama kwenye mwili wako ndio asilimia ya udongo kwenye dunia. Asilimia ya mifupa kwenye mwili wako ndio asilimia ya miamba kwenye dunia. Asilimia ya damu kwenye mwili wako ndio asilimia ya maji kwenye dunia. Asilimia ya vinyoleo kwenye mwili wako ndio asilimia ya uoto kwenye dunia. Kwa hiyo kuna mlingano kati ya wewe na dunia na viumbe vingine vyote. Sasa hapo kuna siri iliyojificha, sisi tukielewa maana yake dunia haiwezi kutusumbua. Kwa hiyo tunapoongelea swala la amani, pia Mungu ameweka amani katika magrupu matatu: amani ya mtu binafsi, amani ya familia, ndipo ituje kwenye amani ya dunia. Mwanadamu hawezi kuwa na amani asipounganisha akili na mwili wake. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya amani ya mtu binafsi ni lazima ipatikane kupitia uhusiano mzuri wa kutoa na kupokea kati ya akili na mwili wako. Na akili ndio iongoze mwili, lakini mwili ukiongoza akili, hapo hapawezi kuwa na amani kwa sababu tayari unakuwa nje ya kanuni. Namba mbili ni amani ndani ya familia. Ni lazima ipatikane kupitia uhusiano mzuri wa kutoa na kupokea kati ya mume na mke. Na namba tatu ni amani ya utawala au umiliki wa mali. Ni lazima ipatikane kupitia uhusiano mzuri wa mwanadamu na viumbe vingine. Sasa hizi ndio kanuni ambazo wanadamu hawazielewi. Kwa hiyo lengo la waasisi wa haya mashirikisho yote ni kuwakusanyisha wanadamu pamoja na kupata wigo mpana wa kufundisha hizi kanuni ambazo Mungu amezifunua katika kipindi hiki tulichonacho sasa.
Mkutano huu ambao umeandaliwa na UPF Tanzania ni mkutano wa amani ambao unawaleta viongozi wa dini pamoja, ambao wanahubiri duniani kote juu ya swala la amani. Kama tunavyojua kwamba kila mwanadamu anahitajia amani na kila kiumbe aliyemuumba Mwenyezi Mungu anahitajia amani. Na UPF pamoja na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zinashughulika na amani, wameamua kukutana na viongozi wa dini na wadau mbalimbali ili kufikisha ujumbe, na hasa ujumbe ambao Mama Moon anauhubiri duniani kote ili kuwafanya watu na mataifa mbalimbali waendelee kusameheana, waendelee kuishi kwa pamoja. Mwenyezi Mungu alivyoumba wanadamu wanatofautiana mawazo, fikra, mitazamo, lakini kutofautiana hii mitazamo na fikra na mawazo kusiwapelekee kumwaga damu zao, kusiwapelekee kujidhuru kwa namna yoyote ile. Watu wapatane, watu wasameheane ili dunia iendelee kuwa na amani. Na dunia ikiendelea kuwa na amani, Mungu ataabudiwa sawa sawa, na kila mmoja ataheshimu uwepo wa mwingine, ataheshimu dini ya mwingine.
Tumeweza kukutana ili tuweze kuongelea swala la amani kwa pamoja, kwa sababu amani haina dini, amani haina kabila, amani haina tajiri, amani haina maskini. Amani ni kwa ajili ya watu wote. Sidhani hata nyie kama kusingekuwa na amani mngeweza kuwepo mahali hapa. Leo hii unakuta maadili yameporomoka kwenye jamii nyingi, lakini chanzo chake ni hicho kwamba kulikosekana amani katika familia. Pengine watu hawafanyi kazi, wanatakiwa wakalime, hawalimi, lazima njaa itaingia.
Wanatakiwa watumie ukulima wa kisasa, hawafanyi hivyo, lazima hawatapata mazao mazuri. Wanatakiwa watumie vyandarua, hawatumii. Wanatakiwa watumie dawa za kuua vimelea vya mbu, hawafanyi hivyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima hawa watu watakuwa kwenye matatizo, ina maana watakosa amani.